Walikuwa wanabeba maji na what do you call it? Head. Ya kichwa ya oh, ya head ni kichwa. Kumbe mnajua Kiswahili. Sasa muwekelee kwa kichwa. Huyo anaweza, huyo ameshaweza. Sio mzito. Ehe. Leta na hii yako mzee. Ehe. Beba kabisa. Si unatumiaga ungali ya kusiaga. Sasa itumie saa hii. Hii mizigo yote huyu Benjamin amebeba, anapotoka safari za mbali amechoka. Safari za mbali labda pale ukuje, amechoka. Anapata labda kuna mzee ama kijana na anasikia kichwa, amechoka, ni saa 6. Sasa ametokea kazi huko kwa shamba, amekuja na mihogo, mahindi, matoke na kuni na maji. Wachana na wasichana wa saa hii, anachota maji kwa tap, amebeba. Anapokuja anaitana, ni nani ako kwa boma afanye namna gani?
Anisaidie kutoa.
Asaidie kubeba ama kutoa?
Kutoa.
Sasa ni nani mubebi? Ni wewe ama ni yeye?
Ni mimi.
Kwa hivyo nani mwenye amechoka, ni yeye ama ni wewe?
Ni mimi.
Sasa unapopatana na huyu unamwambia, ah, kumbe Methusela upo. Sasa Methusela anachangamuka, ana huyu anachukua ya kwanza, ana
Nitamwambia asante.
Ai, zamani za kale asante haikuanga, ulikuwa ukitolewa una feel how?
Niko release.
Mwekelee tena afanye, hajashika. Usiseme asante hiyo, that what do you call that action? Yeah. Sasa amekuja na mizigo, ametoka shambani, ni saa 8. Sasa anapata Methusela ama mtu kwa boma anamsaidia, si kubeba, anamsaidia kumtoa kwenye kichwa ama mgongo, kuviweka chini ili atulie. Alafu sasa Methusela anakuja, ah, good, anazichukua zote. Ah, alafu labda kama kuna kopo la uji, anaenda anapata kopo la uji, mizigo anaacha wapi? Mahali ambapo Methusela ameichukua. Habari njema ni kwamba mchana wa leo Mungu anasema hiyo mizigo yote leta mzee. Mungu anasema hivi, hiyo mizigo yote sasa, hiyo mizigo yote mupatie Mungu, kwa sababu hujishughulisha sana na mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Namba 3.